Unavyouona umati huu wote unatoka Heri Sekondari. Siku ya leo ni tarehe 5 mwezi wa 10 ambapo watu wote walikuja kwa ajili ya kusherehekea mahafali ya kidato cha 4 2024, lakini pia siku ya leo iliambatana na siku ya kutembelea wanafunzi, yani visiting day. Kama unavyoona kuna umati mkubwa sana wa watu. Haya ni majira ambapo watu wanarudi majumbani mwao baada ya shughuli kuwa nzito sana siku ya leo. Sasa siku ya leo kama unavyoona nipo na watu tofauti tofauti. Ningetamani kupata maoni ya watu tofauti tofauti kuhusiana na tukio la leo. Brother, mambo vipi?
Safi brother, vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Wewe siku kama ya leo ni kitu gani ambacho umenufaika zaidi?
Nimenufaika kama hivi, napata wateja, napata wateja kama hivi. Kwa hiyo kama hivyo tu naweza nikasema nimefurahika kama hivyo tu kwa kutokana na kazi yangu.
Mambo vipi kaka?
Poa poa poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Freshi.
Freshi.
Wewe pia ni miongoni mwa watu ambao wame witness mahafali ya kidato cha nne 2024 Heri Sekondari. Wewe ni kitu gani ambacho umenufaika nacho zaidi?
Tumepata wateja leo kwa wingi sana. Bodaboda tumepata riziki leo kama kawaida, wateja wetu walikuwa wengi sana. Tumeenjoy.
Wewe unaizungumziaje Heri Sekondari?
Heri Sekondari iko fresh sana.
Ndio.
Wako vizuri, walimu wenyewe wako vizuri sana. Maadili mazuri kama kawaida.
Hayo ni maoni ya baadhi ya mabodaboda katika eneo hili ambapo wengi wao wanafurahia zaidi ujio wa mahafali ambapo umekuwa ni chanzo cha mapato kwa wao wengi kama ulivyowasikia. Lakini nilitamani sana kupata maoni mawili matatu ya baadhi ya wazazi ambao wanatoka kwenye tukio hili. Baba Samani, habari za saizi?
Nzuri kabisa.
Karibu sana.
Asante sana.
Wewe ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi siku ya leo?
La kwanza ni namna shule yenyewe ilivyojipanga kwa ajili ya graduation ya wanafunzi.
Ndio.
Lakini la pili ni ule uchangamfu na hali nzuri ya na mazingira yalivyokuwepo.
Ndio.
Pamoja na mvua iliyokuwa na baraka tele, lakini basi tuliweza kuenjoy vizuri kabisa.
Sawa sawa.
Ndio.
Unawashaurije wazazi wenzako, majirani, ndugu jamaa na marafiki?
Kwa ndugu na jamaa na marafiki na washauri, jamani, shule ni nzuri na shule ni na mazingira mazuri kwa ajili ya watoto. Kama unavyoona mazingira yako vizuri na vijana wanafurahi, wanapata maadili yote ya dini na ya duniani.
Ndio. Ndio.
Vizuri kabisa.
Asante sana brother kwa your time. Asante sana. Kama unavyoona hali kiukweli imechangamka sana. Watu wako wanamalizia. Niko na dada pale naona ametulia. Dada, mambo vipi?
Poa.
Umependeza.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Zaituni Haruna.
Wewe siku leo umekuja kama nani?
Kama dada wa Cisco Elton Chilongola.
Ni kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi?
Jinsi walivyocheza, wamependeza wahitimu na mambo mengine mbalimbali.
Ni kitu gani ambacho unaweza ukazungumza na jamii yako ambayo inakusikia sasa hivi?
Kwa kweli wamependeza sana. Shule ya sekondari ya Heri imefurahisha sana.
Au sio? Thank you very much for your time. Kama unavyoona tuko bado tunaendelea kujadili kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea Heri Sekondari. Nilitamani sana kuzungumza na walimu kuhusiana na jambo ambalo linaendelea siku ya leo. Kaka, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Ya.
Huyu ni miongoni mwa wahitimu ambao leo wanahitimisha miaka yao 4 ya masomo. Unaitwa nani?
Naitwa Elisha Ngoi.
Kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi?
Kilichonifurahisha zaidi ni furaha ya wanafunzi tu, wameweza kushirikiana nasi, tumeungana nao kwenye hii sherehe yetu.
Kitu gani ambacho ni cha ziada zaidi ambacho unahisi kinapatikana Heri Sekondari tu?
Heri Sekondari ni ufaulu mzuri pamoja na mazingira masafi, walimu walio bora wanakuandaa kwa ajili ya matokeo ya baadaye.
Asante sana.
Thank you.
Nakutakia kila la heri.
Asante sana.
Nizungumze na mwalimu pia wa Heri Sekondari. Mwalimu, habari za sasa hizi?
Kwema, kwema, kwema.
Unaendeleaje?
Uko vizuri kaka.
Hongereni sana kwa shughuli.
Asante, asante.
Shughuli imefana.
Ilifana vya kutosha, watu wameenjoy, wamefurahi kwa kweli. Namshukuru Mungu, kila kitu kimeenda safi.
Umependeza brother.
Asante, asante.
Nini siri ya mafanikio yako?
Mke wangu tu ananipendezesha.
Au sio?
Kabisa kaka.
Hebu brother zungumzia kidogo kuhusu Heri Sekondari.
Heri iko vizuri, tunakaribisha kila watu wote tunakaribisha. Ni sehemu ambayo watoto wakija wanafaulu vizuri, division 1 za kutosha, kwa hiyo tunakaribisha watu wote waje Heri Sekondari.
Unatuambia nini sasa kuhusu Heri Sekondari?
Mwakani watu wote division 1.
Mwakani watu wote division 1. Kama unavyoona huyo ni mwalimu wa Heri Sekondari amesema mwakani watu wote ni division 1. Najaribu kutafuta maoni ya watu tofauti tofauti kuhusiana na tukio la leo, na nikaona kwamba bora nikazungumze pia na kiongozi wangu wa ulinzi.
Anko Samani, habari za saizi?
Salama salama, habari za kwako?
Salama.
Habari za jioni?
Njema.
Habari za kazi?
Salama, hongera kwa kazi.
Asante sana, nashukuru. Jioni njema.
Ni kitu gani ambacho unaweza ukakizungumzia kuhusiana na Heri Sekondari?
Heri Sekondari kwa kweli mandhari kwanza imependeza sana.
Ndio.
Na wanafunzi wapo vizuri sana, wapo wengi sana.
Ndio.
Kwa hiyo tunampa pongezi sana mwajiri wa Heri Sekondari, hongera sana, kazi kubwa sana aliyoifanya.
Ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi siku ya leo?
Siku ya leo kilichonivutia kwa kweli, wanafunzi wamependeza sana.
Wow.
Pamoja na wafanyakazi pia wa Heri Sekondari wamependeza sana.
Nini matazamio yako kwa miaka 3 au 4 inayokuja kuhusiana na hii Heri Sekondari?
Nafikiri kwamba wanafunzi wataongezeka.
Naam.
Na pia itakuwa na mandhari ambayo ya kutanuka tena.
Naam.
Na kama itakuwa na mandhari ya kutanuka, basi na wanafunzi pia watakuwa na mvutio wa kuongezeka hapa Heri Sekondari.
Nashukuru sana baba kwa muda wako.
Haya, asante.
Naendelea kupata maoni mawili matatu ya ndugu jamaa na marafiki ambao wamefika kwenye tukio la leo. Naendelea kuwatafuta wawili watatu kujua ni kitu gani ambacho kimewasurprise zaidi. Uncle, habari za saizi? Hongera sana.
Asante.
Una kitu gani cha kusema?
Sina kitu.
Ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi?
Sina chochote. Vingi tu kusema kweli.
Ndio.
Vingi sana.
Kipi ambacho kimekuwa cha kipekee zaidi?
Ile experiment ile.
Wow. Umekuwa excited?
Sana.
Karibu sana Heri Sekondari.
Asante.
Nashukuru sana for your time. Kama unavyoona, tupo tunaendelea kufuatilia maoni tofauti tofauti ya wazazi wakizungumzia kitu gani ambacho kimewavutia zaidi wanapokuwa katika mazingira ya Heri Sekondari. Naona watu wanakimbia. Baba samani, habari za saizi?
Salama.
Shikamoo mzee wangu.
Baba mzima.
Sawa. Ni mzazi wa nani?
Mimi? Niko mgeni rasmi.
Hongera sana.
Asante sana.
Ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi katika tukio la leo la mahafali?
Kwanza discipline ya wanafunzi wa shule hii.
Ndio.
Ma discipline iko juu sana.
Ndio.
Mazingira pia yamenivutia.
Sawa.
Nimefurahishwa pia na jinsi walimu walivyofanya kwa ajili ya kuitoa shule kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Nini maoni yako kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wanakutazama muda huu?
Niwaombe tu baada ya kupeleka watoto mikoani, kuna shule nzuri iko Dar es Salaam hapa inafanya vizuri, walete watoto wao kwenye shule hii.
Nashukuru sana mzee wangu kwa time yako. Mungu akubariki. Kama ulivyoona, ni maneno tofauti tofauti ambapo mgeni rasmi amezungumza kuhusiana na tukio la leo. Kiuhalisia limefaana, watu wamependeza, watu wameenjoy. Najaribu kutafuta maoni tofauti tofauti kuhusiana na tukio la leo. Ndugu zangu, karibu sana. Mwanafunzi, habari zako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Junior.
Ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi siku ya leo?
Mahafali ya form 4 ilikuwa nzuri sana sana.
Umefurahi? Wewe unatamani siku moja, tumesikia watu wanatajwa pale kwenye vyeti, wewe unatamani ungetajwa kwenye cheti gani zaidi?
Cha kuwa mwanasayansi bora.
Kuwa mwanasayansi bora, yani masomo yapi?
Kama physics.
Wow, unatamani kuwa mtu wa physics.
Na geography.
Wow, hongera sana. Asante sana. Kama unavyoona mama yupo anajisnap hapa, anachukua taarifa zaidi. Mama, habari za jioni?
Salama, vipi hali?
Salama kabisa, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, mimi ni unyama mwingi sana.
Wewe ni ubaya ubwela nini?
Hapana, mimi Simba.
Wewe ni Simba.
Mimi ni Simba mnyama.
Sawa mama, unalizungumzaje tukio la leo?
Tukio la leo kwa kweli na napenda kuwapongeza kwanza, mmefanya kazi nzuri. Wanafunzi wamependeza, pia mnajitahidi kufundisha, kwa hilo tunashukuru.
Nini maoni yako kwa ndugu jamaa na marafiki wanaokutazama wakati huu?
Yaani maoni yangu, hii shule jamani iko vizuri. Mimi mwenyewe nimemleta mtoto wangu sasa hivi ana mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo na washauri ndugu jamaa marafiki, shule iko vizuri, inaitwa Heri Secondary School. Ukifika tu Gogoni hapo unaona mishale ya Heri Secondary School mpaka hapa shuleni. Yaani ukifika pia pale kwenye bodaboda pia unaletwa. Heri kiufupi iko vizuri kwa wanafunzi, hata kiufaulu wako vizuri.